Mwanamume wa miaka 33 amemuua nduguye wa miaka 25 kwa kumkata kwa panga katika eneo la Luvambo huko Kakamega. Familia ya marehemu Melab Nyezisha inadai kuwa ugomvi kati ya wawili hao ulianza baada ya mwenda zake kurejea nyumbani akiwa mlevi na kuchukua kisu huku akitishia kumtoa uhai mshukiwa ambaye vile vile alichukua panga na kuanza kumkatakata miguu kabla ya kumuua. OCPD wa Shinyalu Robert Makau amesema mshukiwa atafikishwa mahakamani huku mwili wa mwenda zake kuhifadhiwa chumba cha maiti hospitali ya Kakamega.
Na huyu kijana kila mara huwa anakuja hapa akikunywa vitu yake hiyo anasumbuanga. Discipline tulimpeako tukafikiri amepoa. Lakini sasa huyu ndugu yake mwenye amemuua huyu aishi hapa, yeye anafanya kibarua Eldoret. Sasa bila alikuja Saturday hiyo jioni, huyo kijana akakunywa vitu zake tena akakuja na mayowe yake hapa. Tukaambia huyo kijana usijaribu kumchapa, wachana tu na yeye. Sasa usiku ya kuamkia leo alikuja kitu saa 2 hapo. Tena anapika tu mayai anasema nimekuja mjipange. Sasa huyu jamaa naye alikuwa kwa nyumba. Bila alikuwa kwa nyumba na huyu amechukua banga yake hapo kwa nyumba hapa hivi. Akakuja akapika hii mlango ya baba yake, akaenda kwa huyo ya kijana amepika tena hiyo mlango. Sasa na huyo kijana alikuwa ndani, bila alifungua mlango, bila alirudi kwa baba yake hapa, huyo akakuja. Sasa bila alimshika hivi, wakaa tu mfurudano sasa. Huyu anataka kuchukua panga na huyu hataki achukue. Akafanya hivi panga, huyu jamaa alisema akafanya hivi. Sasa bila alinama hivi akamshika. Ndio sasa akapata chance ya kuchukua hiyo panga. Kwa hiyo harakati wakafika kwa hii mahindi hapa hivi. Sasa sisi kukuja tukapata huyu kijana amelala hapo. Sasa sisi tulijua tu ni punishment yenye amepewa. Hatukujua amemkata miguu, hatukuangalia miguu.
Walikuwa na ugomvi huko nyuma, wanatafutana tu. Huyu kijana mwenye aliua mwenzake anakaa huko Eldoret. Bila anakuja hapa kila siku, huyu huwa anamtafuta. Akikuja anamtafuta. Hata akimuona akifika, huyu akulangi chakula. Anamwambia tu lazima nikuue, lazima nikuue.